Naam, habari gani mwanafamilia wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba taarifa niliyoipata ni kwamba tayari Zari ametua Bongo. Ni kwamba tayari Zari ameshatua Bongo na anaelekea kule Mwanza kwa ajili ya show. Sasa kitu ambacho unachotakiwa kukifahamu ni kwamba Zari the Boss Lady kama unavyojua ni brand ambassador wa kampuni ya Soft Care ambayo wanatoa taulo kwa wadada na hasa wasichana. Sasa hii kampeni yake ambayo inakuja Bongo kwa namna moja ama nyingine ni kwa ajili tu ya kuweza kutoa vitaulo kwa watoto wa kike. Sasa this time around ni kwamba Zari ataelekea pale Mwanza kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa elimu, lakini pia kuweza kutoa zawadi kwa familia, lakini pia kwa watoto ambao hawana uwezo wa kuafodi hivyo vitaulo. Hizi ni pedi za kike. Sasa tunaona Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine amejipanga vilivyo kuhakikisha kabisa kwamba anatua pale Mwanza na kama ilivyo ada kuweza kuonana na watoto na pia kuweza kutoa hizo pedi kwa watoto wa kike. Unajua kuna familia ambazo zinahitaji hizo pedi, lakini kwa bahati mbaya wanashindwa kuafford kutokana na pengine pesa kuwa ndogo, lakini kwa namna moja ama nyingine tunaona kabisa kwamba Zari the Boss Lady amejipanga vilivyo kuja kutoa burudani. Lakini pia ukiachana na burudani tunaambiwa kabisa kwamba Zari the Boss Lady anataka kuja kuzungumza na wasichana. Hii nini? Naweza kusema kwamba ni kampeni nzuri sana ambayo itasaidia baadhi ya wasichana kuweza kupata hivyo vitaulo. Sasa tunaona yeye mwenyewe ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaandika hodi hodi wana Mwanza aka The Rock City. Sasa kipenzi chenu na tia timu huko Misungwi, mkae mkao wa kula. Hii inaitwa Sauzi mpaka Mwanza. Yani anasema hii inaitwa Sauzi mpaka Mwanza. Of course kutokea South Africa Durban mpaka Rock City Mwanza ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Aha, sasa akasema kwamba kama mjuavyo, shemeji au wifi yenu sinaga show mbovu nikiwa na timu yangu ya nguvu ya Soft Care. Wana Misungwi kaeni tayari kunipokea, wabeja sana. Wabeja manake ni asante sana, au sio? Sasa baada ya kuandika hivyo comments zilikuwa nyingi. Mmoja kaandika, nani kaandika hii caption jamani? Anauliza nani atakuwa ameandika au sio? Mkisema huyu atakuwa Elizabeth Lulu. Haya, mwingine akaandika but this Swahili is really difficult. I had to read thrice to understand. Kwamba inabidi asome mara tatu. Mkisema the Kenyan Swahili, although mkisema twice and still don't understand most of it, had to pick just a few words and connect dot. Du, hatari sana. Mkisema wakielewa Mwanza inatosha. Mwingine akaandika jamani, aliyekuandikia leo Boss Lady katuweza sana. Katuweza kweli kweli. Mwingine kaandika Soft Care ndio mpango mzima. Mwingine kaandika si pia Baba T anaenda Mwanza. Yeah, of course kama unavyojua kuna show ya Diamond baada ya Ivory Coast, next itakuwa ni Mwanza. Kwa hiyo atakutana na Diamond. Sasa hii itakuwa ni hatari. Mmoja sema we mke wa Nilan. Okay, mwingine kaandika kwamba okay, si pia Diamond ataelekea Mwanza, of course. Mwingine kaandika kuna kitu hawasemi. Ndio kwenye uzinduzi nyie Mwanza patanoga nyie. Mngesema hatulali usiku. Hiyo siku kwamba watu walali. Mngesema Zarina, anyways you're welcome. Mwingine andika always welcome mama, karibu sana wifi yetu. Of course kajitaja kama yeye anasema kwamba kama mnavyojua wifi yenu sina show mbovu, au sio? Kwa wifi wa taifa. Mwingine akaandika mbona ka sauti ya Monalavu. Haya, mwingine kaandika my role model, I love you so much Soft Care, you are blessed to have a woman like her. Kwamba Soft Care wana superwoman au vipi? Mwingine kaandika kwamba karibu sana forever.
Wifi usinitanie, nani kakuandikia huu mwandiko? Mwingine kaandika utakula sato na Sankara karibu sana. Mwingine kaandika Zarina, huu mwandiko sio wako kabisa. Mwingine sema hiki Kiswahili ni cha Mama Dangote. Kwamba hiki Kiswahili ni cha Mama Dangote. Mwingine kaandika kwamba wifi Zari anaenda Rock City. Yes. Sasa unajua hapa kuna kitu fulani watu wanashindwa kuelewa. Diamond inawezekana pale Mwanza kutakuwepo labda pengine na kitu kimoja hivi. Kutakuwepo na Diamond ana show pale Mwanza ambayo itakuwa ni tarehe 28 Mei. Leo ni tarehe 15 Mei. Kwa hiyo tunaona baada ya Ivory Coast, kwa sababu Ivory Coast itakuwepo, ilikuwepo pengine pale Abidjan pale ilikuwa ni jana ilikuwa ni show pale Ivory Coast, ambapo alienda kufanya show ya kufa mtu. Lakini baada ya Ivory Coast tarehe 28 atakuwa pale Mwanza. Alafu baada ya hapo tarehe 4 Juni atakuwa pale Dakar, Senegal. Kwa hiyo watu wana connect dot na kusema kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond akakutana na Zari. Sasa kwa jinsi inavyoonekana ni kwamba watakutana, na kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kutokea, au sio? Kuna kitu kinachokuja kutokea, au sio bwana? Yes, kuna kitu ambacho kinakuja kutokea na kitu hicho ni Zari pamoja na Diamond kuonana kwa mara nyingine. Nadhani kwa wale mashabiki ambao wanamfuatilia sana Zari katika mitandao ya kijamii na kuona wale die fan, kuna wale mashabiki ambao wanampenda kwelikweli, nadhani wataenjoy kuona Zari pamoja na Diamond wakiwa pamoja, na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba hii ni surprise kwa wanamwanza ambao kwa kikweli hawajawahi kuiona. Kwa hiyo kwa wale wanaokaa Mwanza pale basi wajiandae kwa kuwaona Zari pamoja na Diamond, kwa sababu bado hajataja tarehe ni tarehe ngapi atafika, lakini kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Zari the Boss Lady atatua pale Mwanza, au sio? Sasa kwa jinsi inavyoonyesha ni kwamba Zari amesema kwamba ni wifi yao wana Mwanza. Hapa anamaanisha kwamba huyu sasa ni mke wa Diamond, au sio? Kwa hiyo kama wifi kama wifi, au sio bwana, ametua Tanzania. Kwa hiyo kwa wale wadada huyu ni wifi yenu, au sio? Lakini sisi wakaka ni shemeji yetu. Kwa hiyo atatua pale na baada ya hapo ataweza kuzungumza na wana Mwanza, na baada ya hapo atagawa pedi then atarudi South Africa. Nadhani kampeni ni nzuri sana. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.